Ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Jina lake kamili ni Ali Hassan Mwinyi. Alizaliwa Mei 8 mwaka 1925 katika eneo la Kivule, Mkuranga, mkoani Pwani. Alikuwa ni mtoto pekee wa kiume katika familia ya watoto watano wa Mzee Hassan Mwinyi Magondi na mama yao mzazi Aisha Mwinyi Shehe. Alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiingia madarakani rasmi Novemba 5 mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Licha ya kuzaliwa katika eneo la Pwani, Tanzania bara, historia inaonyesha kuwa mwaka 1929 Ali Hassan Mwinyi akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 4, yeye na baba yake walisafiri kwenda visiwani Zanzibar, lengo ikiwa ni kuanza masomo. Masimulizi yanasema kuwa wakati anaanza shule alianza kusoma masomo ya dini, yaani Qur'an. Ndoto yake kuu Ali Hassan Mwinyi ilikuwa ni baadaye kuwa kiongozi wa dini ya Kiislamu, yaani shehe. Baada ya kuhitimu masomo katika chuo cha Qur'an kilichopo Mangapwani huko visiwani Zanzibar, Mzee Ali Hassan Mwinyi alijiunga na shule ya msingi akiwa na umri wa miaka 8.5. Kati ya mwaka 1943 hadi mwaka 1944 alisomea kozi ya ualimu katika chuo cha ualimu cha Dole. Mnamo mwaka 1954 safari yake ya kujijenga kimaisha iliendelea, hasa baada ya kupata fursa ya kwenda nchini Uingereza kubobea zaidi katika fani ya ualimu. Masomo yake yaliendelea hadi mwaka 1956. Miaka 7 baadaye, mnamo mwaka 1961 hadi mwaka 1962 alienda tena nchini Uingereza kusoma katika chuo kikuu cha Hull. Katika maisha ya kazi na utumishi wa umma alikuwa mwalimu wa shule za msingi za Mangapwani na Bumbwini huko visiwani Zanzibar, lakini pia alikuwa mkuu wa chuo cha ualimu Unguja hadi pale alipoteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu huko visiwani Zanzibar mara baada ya mapinduzi mwaka 1963. Mzee Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chama cha Afro Shirazi Party ASP mnamo mwaka 1964 na kushika nyadhifa mbalimbali. Katika kitabu chake cha Mzee Ruksa Safari ya Maisha Yangu, Mzee Ali Hassan Mwinyi anasimulia kuwa bila matarajio, mnamo mwaka 1970 alipokea simu ya kuitwa Ikulu na rais wa wakati huo, Mzee Aman Abeid Karume. Mzee Karume ambaye hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi anamsimulia kuwa alikuwa na sauti ya ubabe, alimwambia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliomba majina mawili ili kati ya hao mmoja ateuliwe kuwa waziri. Jina lake lilikuwa ni moja ya majina hayo, na hivyo akahimizwa kusikiliza taarifa ya habari ya saa 2 za usiku ili uteuzi utakapofanyika apate habari. Usiku huo Mzee Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya rais. Katika simulizi yake mwenyewe anasema alilala mwalimu akaamka waziri katika serikali ya Muungano. Huo ukawa mwanzo wa kukutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo alishika nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo alikuwa waziri wa afya, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa maliasili na utalii, pamoja na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri. Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbukumbu muhimu akiwa katika nafasi ya waziri ni mwaka 1977 pale alipojiuzulu nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutokana na mauaji na vitendo vya mateso vilivyofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya wananchi katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Akiwa waziri alipewa dhima ya ulinzi na usalama wa nchi. Alijikuta hana budi bali kuwajibika. Katika barua yake ya kujiuzulu, Mzee Mwinyi anasema uamuzi huo haukutokana na shinikizo la mtu yoyote, bali ulikuwa ni uamuzi wake binafsi. Alisema, na hapa na nukuu maneno yake, "Kisiasa mzigo huu ni wangu Na nakubali kuubeba kwani hakuna mwingine wa kuubeba. Kwa hiyo Mwalimu, nakuomba mambo matatu. Kwanza, naomba radhi mimi nafsi yangu, na pia naomba radhi kwa niaba ya askari wote waliokuwa wema. Pili, naomba vile vile uelewe sehemu yangu katika kosa hili. Tatu, kwa fedheha hii naomba unikubalie kujiuzulu. Rais Ali Hassan Mwinyi aliingia madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 1985. Wakati huo nchi ilikuwa ikipitia katika vipindi vigumu vya mdororo wa uchumi na hali duni ya maisha. Mzee Mwinyi akatangaza mageuzi na sera za nchi, akabadilisha mfumo wa ujamaa na kujitegemea, na sasa nchi ikafuata mikondo ya siasa ya ubepari. Katika mkondo huu zikaanzishwa sera za masoko huria pamoja na kuruhusu biashara na mataifa ambayo hapo awali yalikuwa katika mkondo tofauti wa kisiasa. Kisiasa, uongozi wa Mzee Ali Hassan Mwinyi ulifanikiwa mambo mengi. Atakumbukwa kwa kufungulia milango ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Mnamo mwaka 1991 Mzee Ali Hassan Mwinyi alianzisha tume ya Nyalali iliyopendekeza kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini, na katika awamu yake ya mwisho mnamo mwaka 1995 ulifanyika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi vya kisiasa nchini Tanzania. Rais hayati Ali Hassan Mwinyi alistaafu rais mwaka 1995. Mzee Ali Hassan Mwinyi anasalia katika vitabu vya historia kuwa rais wa nchi ambaye aliongoza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atakumbukwa kwa ucheshi na ukarimu wake, ambaye kinywa chake kilijaa maneno yenye hekima na maarifa. Ameacha zawadi ya kitabu cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu. Amefariki dunia Februari 29 mwaka 2024 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, alikolazwa kwa matibabu ya saratani ya mapafu.
Tanzania imepotea. Tanzania ulipigania, tutakukumbuka daima.